Enyi ndugu watizamaji, hatuna budi kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na neema nyingi ambazo anatuneemesha kwa kweli tokea dunia inaanza, tokea kupatikana kwetu katika ulimwengu. Walam naku shay'a, na tulikuwa sisi si chochote. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Haikupita karne nyingi huyu kiumbe binadamu hakuwa kitu chenye kutajwa, au kana kwamba tuseme hakuwa na mpango wa kuja binadamu. Shay'an madhkura. Inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Lakini baadaye akatuumba yeye, akatupa usikivu, akatupa uoni, na sisi ilikuwa ni tone tu. Na hilo tone akalichanganya likaja stage by stage, kama hadithi inasema, qala sadiqu almasduqu, alisema mkweli mwenye kuswadikishwa. Na wewe ni profesa wa maprofesa, ni alim wa alim, ni daktari wa madaktari, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad, akizifasiri ayati Qur'ania akisema, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma, hukusanywa lile umbile lake katika tumbo la mamake muda wa siku 40. Thumma yakunu alaqa, likawa tone, mithla dhalika, 40 nyingine, thumma yakunu alaqa, likawa pande la damu, thumma yakunu mudgha. Hivyo stage by stage, ina maana mpaka 43 kwa siku 120 ndo roho inaanza kuwekwa pale. Lakini asilia yetu sisi ni maji. Hata Allah asema, alam nakhluqukum min ma'in mahin, alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi hatukukuumbeni nyinyi mkiwa ni maji mahinun, manyonge, madhalili, machafu. Ni maji, lakini kiuhakika si kama maji ya kunywa, ni maji madhalili. Tone la maji hilo ambalo limeumba warembo, wanawake warembo duniani, limeumba mastaa na walimu na watu wenye hadhi zao na viongozi duniani. Ya reti mwenzio tone lile akikudondoshea mguuni tu ugomvi wake ni mkubwa. Lakini si tumetokamana na yale dhalili kabisa. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu fi qararin makin, kisha tukayaweka pahala pa kutulizana, ila qadarin ma'lum, mpaka tarehe maalum, faqadarnahu fa ni'mal qadirun. Ikiwa hilo tumeliweza, basi sisi ndo wabora, ndo wenye neema ya kuweza. Hapa Mwenyezi Mungu anajibahi namna ametuumba, na ni sehemu nyingine, falyanzuril insanu mimma khuliqa, tizama mwanadamu namna gani ameumbwa. Khuliqa mimma dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa, bado mai yenye kugonga kwa nguvu. Yakhruju min baini sulbi wataraib, yanatoka katika uti wa mgongo wa baba na kuingia katika uterus ya mwanamama. Hapa kuna mambo mazito hapa ndani yake. Lakini sasa haya maji mpaka yapatikane, mama maji yake Mtume alishawahi kusema ni mepesi, ni ya njano, yanakaa kifuani, na baba maji yake ni mazito, ni meupe, yanakaa mgongoni.